Mlikuwa na uwezo wa kuondoka na alama tatu ndani ya dimba la Mkapa.
Inawezekana kwenye mpira hamna kinachoshindikana. Yeah.
Katikati pale pengine nani ambaye alikupa changamoto upande wa Yanga?
Nadhani kila mchezaji ni bora. Kwenye timu kama Yanga kila mchezaji ni bora, hamna aliyenipa changamoto, lakini na wenyewe nao changamoto yetu sisi wameisikia.
Mara nyingi ukikutana na viungo ambao bora kama vile Jumanne ndio unawaka zaidi hivi. Nini ambacho una enjoy ukikutana na wachezaji ambao wanacheza kwenye pattern kama vile?
Ufundi unakuwa mwingi sana. Ukutana na mafundi wengi na ufundi unazidi. Yeah.
Vipi unaona Yanga wakienda kuchukua ubingwa msimu huu?
Yeah, inawezekana mbio za ubingwa bado zipo wazi, lakini inawezekana yote anaweza kuchukua ubingwa, iwe Yanga iwe Simba, yote anaweza kuchukua ubingwa. Lakini Yanga ndo wana advantage kubwa ya kuchukua ubingwa.
Umecheza Prisons kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Unatamani siku moja kucheza Simba na Yanga?
Hapana, nisizungumzie hilo. Sizungumzie.
Lakini ikitokea,
Lakini lolote linawezekana. Yeah.
Shukrani sana.
Haya, poa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.